Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Hamza Johari ametoa onyo kali kwa baadhi ya mawakili wa serikali wasiokuwa na nidhamu, hususan wenye tabia za ulevi na kusema uongo. Amesema hayo leo jijini Dodoma wakati wa kikao cha Baraza la Wafanyakazi kilichofanyika katika ukumbi wa Mabeyo, ambapo amesisitiza kuwa nidhamu na uadilifu ni msingi wa uwakilishi wa serikali.
Naomba nitumie nafasi hii kuwakumbusha wajumbe wa baraza waliopo hapa ambao ni wawakilishi wa watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuzingatia masuala yafuatayo. Kwanza, dira ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaongozwa na dira na dhima zifuatazo. Kwanza ni kuwa taasisi yenye ufanisi kitaaluma na kuaminika katika kutoa huduma bora za kisheria kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na dhima ni kutoa huduma za kisheria zenye ubora kwa njia ya kuandaa sheria, upekuzi na majadiliano ya mikataba pamoja na ushauri wa kisheria kwa maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Ili kufikia malengo yaliyoainishwa katika dira na dhima ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanapaswa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma na misingi mikuu minne ambayo ni utaalamu, weledi, ubunifu, uadilifu na uwazi. Misingi hii pamoja na mambo mengine pia inatulazimu watumishi wote wa umma kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, utunzaji wa siri za serikali. Hivi karibuni kumeibuka tabia ya watumishi kuvujisha siri za ofisi huku wakifahamu kuwa kufanya hivi ni kinyume na miongozo, kanuni na sheria za nchi. Kwa hotuba hii ninayoitoa leo, nawataka watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuhakikisha hawatoi nyaraka au taarifa yoyote ile ya ofisi. Kwa kufanya hivyo, unajipiga risasi wewe mwenyewe, tena risasi ya kwenye moyo. Sasa kuna kupona hapo? Ukitoa siri, maana yake ni kwamba unajidhuru wewe mwenyewe. Hivyo basi, mtu yoyote yule asidiriki kufanya hivyo, labda kwa kupata idhini kwa mujibu wa taratibu. Katika hili, kama ilivyo kwa mambo mengine ya utovu wa maadili, tutakuwa wakali na hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote atakayebainika kuvujisha siri za ofisi au siri za serikali. Hilo tukalizingatie sana. Baraza la Wafanyakazi kwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali lina wajibu mkubwa kuhakikisha kuwa kuna nidhamu ya kazi, maelewano, ushirikiano, upendo na mshikamano kati ya wafanyakazi na management ili kuleta tija na ufanisi katika uendeshaji wa shughuli za Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Pia watumishi wote wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali wanapaswa kufahamu kwamba ni wajibu wetu kuheshimiana bila kujali tofauti zetu za kada na wadhifa tulionao. Hatua za kinidhamu zichukuliwe mara moja kwa watumishi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali watakaobainika kuharibu taswira ya ofisi yetu kwa kujihusisha na vitendo vilivyo kinyume na maadili ya utumishi wa umma kama vile uvaaji mbaya, tabia ya ulevi. Wake mtu mwingine unakuta mlevi tu, mtu mwingine unakuta yuko mchafu, hayuko smart, mwingine ni mzembe, mwingine ni mla rushwa, mwingine ni mdanganyifu, muongo. Sasa wewe unakuwaje muongo wakili wa serikali? Kuna mtu mmoja aliniambia, bwana pale kuna wakili pale muongo kweli kweli. Yaani mtu akikuita wewe ni muongo ni aibu. Tena akasema anakuwa muongo very unnecessary. Yaani muongo very unnecessary, unaamka tu asubuhi unakuja unasema da, nimepiga pilau mbuzi.
Yaani basi very unnecessary. Wao kula pilau mbuzi unadanganya. Alafu very ndo very unnecessary kwa sababu sasa sisi inatuhusu nini kama ulikula pilau mbuzi au ukula pilau mbuzi? Sasa muongo wa namna hiyo ni hatari sana kupewa makazi mazito mazito kama haya. Kwa hiyo tuzingatie sana kanuni za maadili za mawakili, na tutakuwa tunazifuatilia kwa karibu kwa mawakili wanaokiuka maadili ya utekelezaji wa majukumu. The Office of the Attorney General, Discharge of Duties, Provision of Legal Opinion by State Attorneys and Law Officers in Public Service Guidelines, ile GN namba 32 2023 ambazo zilitolewa toka 2023, tutazitumia ipasavyo. Lakini na kwa watumishi wengine hali kadhalika. Daramu hapa yupo ananisikia, kwa hiyo hilo tutaliangalia vizuri. Wakurugenzi na wakuu wa vitengo kuhakikisha mnapitia na kujiridhisha na kazi zilizofanywa na maafisa ambao chini yenu, waliopo chini yenu kabla kazi husika hazijatoka nje ya ofisi. Kwa hiyo anaweza kuwa hajasaini mkurugenzi, amesaini mtu mwingine, lakini mkurugenzi awe na ownership na anajua kilichotoka. Na hali kadhalika DAG lazima awe anajua, hasa katika yale mambo ambayo ni makubwa makubwa. Na linapokuwa kubwa zaidi, Attorney General lazima awe anajua. Vile vile wakurugenzi na wakuu wa vitengo mtengeneze utaratibu wa kuwatumia maafisa waandamizi ili kuwajengea uwezo maafisa wa chini na pia kuendelea kudumisha weledi na ubora wa kazi zetu. Vivyo hivyo, maafisa wa ngazi za chini wajenge desturi ya kupitisha kazi zao kwa maafisa wenzao ili kuondoa dosari za kimaudhui na kiuandishi kwa kazi zinazotoka nje ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na hivyo kuweka taswira nzuri ya ofisi yetu. Maafisa wote tuliopo hapa, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba dhima ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inatekelezwa ili kufikia dira ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ndugu wajumbe wa baraza, mtakumbuka kuwa mnamo tarehe 17 Julai 2025 nchi yetu ilizindua rasmi dira ya maendeleo ya miaka 25 maarufu kama Dira 2050, na katika hotuba ya uzinduzi ya dira hiyo Mheshimiwa Rais ametuagiza, yaani kuna specific directive imetoka kwenye ofisi yetu kuhakikisha kwamba sheria zote za nchi hii zitaenda kushabihiana na ile dira ili tukafike huko tunakotaka kwenda 2050, Tanzania yenye uchumi wa kati ngazi ya juu. Sasa ili tuweze kufika huko lazima kuwe na proper legal framework. Kuna sheria nyingi itabidi tuziangalie, inawezekana zinatuvuta nyuma huko tunakokwenda hatutafika. Ndio maana akatoa agizo lile, na sisi tulishaanza somehow kidogo, tumebadilisha sheria yetu wenyewe ya ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, lakini na kuna zingine nyingi DG ameshaanza zoezi hilo la kuzitambua. Na jana Jumapili tumepigiwa simu na mwenyekiti wa ile timu ya dira akitaka kuanza kuzipata mapema waendelee, ili ikiwezekana bunge lijalo basi ziingie bungeni zikafanyiwe marekebisho. Na zingine tulikuwa tunazibaini tu sisi wenyewe, mtu anaona, sasa mbona hii sheria tuliandika hivi? Inawezekana kwa wakati huo lengo letu lilikuwa zuri, lakini kwa sasa limeshapitwa na wakati. Kwa hiyo zoezi hili linaendelea ndani ya ofisi yetu, na kila mmoja wetu asisite kutoa taarifa yake kwa DAG kama anahisi kuna jambo lingine lolote ambalo aidha kisera au kisheria tunahitaji kuliangalia vizuri, na kila mmoja wetu ajitahidi kuisoma dira ile, iko kwa lugha zote, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hivyo basi niwahimize sana kuhakikisha kwamba agizo lile alilotoa Mheshimiwa Rais tunalitekeleza ipasavyo.
Aidha, kikao hicho kimelenga kujadili masuala mbalimbali yanayohusu utendaji kazi wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Washindi Media, bila kusahau subscribe, comment, like na share ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.